Shetani hakutaki, yamkini ameweka hata watu wa kutafuta kuiangamiza maisha yako. Mungu amekusudia ufanikiwe, kwa kuwa Mungu anaujua mwisho tangu mwanzo. Shetani anachokihakikisha ni kwamba anazima lile kusudi la Mungu alilokusudia katika maisha yako, lakini bado tunatakiwa kusimama kwenye kusudi la Bwana. Iwe ni vita, iwe ni mapambano, iwe ni hali ngumu maofisini, iwe ni nyumbani umekutana na mabosi wakorofi, lakini bado unatakiwa usimame kwenye kusudi la Bwana. Kwa maana popote tunapowekwa kuna mpango wa Bwana. Wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba wale watu walikuwa waasi, ndio maana walikuwa wanapelekwa utumwani. Na wakati mwingine mimi naweza nikageuza nikasema wakati mwingine sio, kulikuwa na kusudi la Bwana ili Bwana ajulikane kule Uajemi, ili Mungu ajulikane kule Babeli, Mungu apate kujulikana hapo ulipo. Kama ni shuleni, kwa nini wewe usome mpaka upate degree mwingine asipate? Ulipo kazini, ofisini, popote, hakikisha upo kwa kusudi la Bwana. Peleka habari za Mungu, imani ulionayo. Peleka habari za Bwana uliye naye. Utakapokusimama kwenye kusudi la Bwana na mpango wa Bwana, ndipo Bwana naye atasimama katika mpango wako. Usifikiri unafanya kazi tu mradi unafanya kazi ofisini, unapata mshahara unaondoka. Kuna kusudi la Bwana, kwa kuwa Bwana alikujua tangu alipokuwa anaweka misingi ya ulimwengu. Haijalishi ulizaliwaje, haijalishi umeingiaje hapo ofisini, haijalishi hapo nyumbani ulipo, upo kwa jinsi gani, lipo kusudi la Bwana na lazima ulitafute kusudi la Bwana. Amina. Hatupo kwa bahati mbaya duniani, tupo kwa mpango kamili wa Mungu, na mwenye makusudi ya Mungu hata shetani akikutafuta hufi. Yaani sifa kubwa na heshima kubwa ambayo yani furaha nayojisikia mbele za Bwana. Wakati ukiwa kwenye kusudi la Bwana, shetani hata afanye nini hakuwezi. Amina. Jana usiku nikiwa nipo pale nyumbani nasoma soma usiku kwenye saa 6 hivi, saa 6 na au karibu saa 6 na kuna binti yetu tunaishi naye pale nyumbani, kaja mbio mbio, bibi, bibi, ehe, unajua bibi, ehe, kuna kunguru, not kunguru, bundi. Kuna bundi amekuja, alikuwa anasimama pale karibu na nyumba yetu pale. Yaani kuna watu walimuona kwa mbali, wakamjia akamwambia, wewe binti unaenda wapi saa hizi? Unathubutu kwenda? Akasema naenda dukani. Akasema unathubutu kwenda dukani? Wewe uone pale, hebu ona yule bundi yuko kwenu. Sasa kaniambia bibi, sasa huyo bundi, yani alikuja na hofu. Nikamwambia we usiogope, nenda kalale, mwache bundi abundike huko, afanye chochote alicho nacho, lakini kusudi la Bwana juu ya maisha yetu halitakaa libadilike. Nikamwambia nenda kulala, achana na bundi. Kwa maana alijishangaa, bundi Dar es Salaam, bundi wanatoka wapi? Mabundi. Wangapi wanaofahamu bundi? Ehe, yale mabundi yale yanatoka wapi? Kwenye magorofa humo, kwenye barabara ya lami, pipipi yote hayo, mapipipipi, lakini bundi. Nikamwambia huyo mchawi, mwambie aendelee, lakini kusudi la Bwana juu ya maisha yetu lazima litasimama. We lala leo, hakuna kuogopa, laleni wala msiombe. Kwa sababu nia ya shetani ni kwamba kihoro, unashindwa hata kulala usiku kwa kufikiria sasa yule bundi. Ukisikia panya paka huko nyau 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 nyau, unasema ehe, ndio yale aliyokuwa anashirikia, wanashirikiana sasa, wananiloga sasa, wanafanya hivi sasa. Hofu itatumaliza. Lipo kusudi la Bwana juu ya maisha yako. Hakuna cha bundi, hakuna cha ngedere, hakuna cha mchawi, hakuna cha mwanga, kwa maana hakuna uchawi juu ya Israeli wala uganga utakaofanyika juu ya Yakobo utakaofanikiwa. Waache waloge, wanapoteza uchawi wao. Simama kwenye kusudi la Bwana.
Kusudi la Bwana, usimame kwenye kusudi la Bwana. Kuna shida zinazokusababisha watu kutokukaa kwenye kusudi la Bwana. Kitu kinachosababisha watu wengi washindwe kukaa kwenye kusudi la Bwana ni kutokutambua kwamba wamewekwa kwa kusudi la Bwana. Yaani mtu anafikiria anaishi kwa kuwa ndivyo maisha yalivyo. Nimeshazaliwa, ninaishi. Sasa kwa kuwa nimezaliwa napaswa kula, kulala kama Esther. Tukisoma kwenye kitabu hicho cha Esther sura ile ya 4 na mstari wa 14b, Esther ye hakutambua kwamba alikuwa amebeba kusudi la Bwana alipokulewa kule Shushani. Yeye alijua ni kwamba amepata neema na baraka, labda alikuwa mzuri sana, labda alikuwa mrembo sana, ndio maana akaingia kwenye nyumba ya mfalme, kamnyang'anya Vashti umalkia, yeye akaingia pale. Kwa maana kukiwa na kusudi la Bwana, nakwambia hata kama rais wa nchi ataachia, atakuachia wewe, kwa maana lazima kusudi la Bwana lifanye litimie. Kitu kinachosababisha kuto kuingia kwenye kusudi la Bwana ni kuto kujitambua kwa nini tupo. Hatujui kwa nini tupo. Mtu anazaliwa mradi anazaa, anaishi, anasoma, ninazaa, nikishazaa na watoto wangu nao wanasoma, wanamaliza shule, baadaye baada ya muda mimi naishi, natafuta maisha mazuri, nilale vizuri, niishi vizuri, alafu sasa nakufa. Usipotambua kusudi la Bwana, maisha yako yote utaishi kwa utaishi. Nikisema sijui kama mnyama, sijatukana kwa damu ya Yesu. Si mnyama hajui anachokifanya. Sijatukana. Msije mkasema kwamba yani yule mama anatuambia tunaishi kwa sababu sijui tunaishi kama wanyama, kama tusipokaa kwenye kusudi la Bwana tunaishi kama wanyama. Jinsi ambavyo mnyama anavyoishi, baada ya muda anachinjwa, analiwa nyama, ng'ombe anavyoliwa nyama. Sasa tusiposimama kwenye kusudi la Bwana, hatuna tofauti na mti, hatuna tofauti na jiwe, hatuna tofauti na pusi, hatuna tofauti na bundi, nikiwa ni pamoja na mimi. Ni lazima tujue tupo kwa kusudi la Bwana. Kwa hiyo shida kubwa kuto kujitambua kwamba kwa nini nipo kwenye ofisi hii, kwa nini Mungu ameniweka, kwa nini nimesoma alafu masomo yangu yakakatishwa, kwa nini nimesoma alafu nimemaliza chuo kikuu lakini nipo nauza mama ntilie. Ukiona wewe umemaliza, una degree, unafanya kazi ambayo sio ya kwako, usilaumu. Tafuta kusudi la Bwana ni nini la kukupeleka pale. Kinachosababisha hatujitambui. Umeingia kwenye kanisa la Manzese B, kanisa ambalo halina hata magari wala nini. Kwa nini uko hapa? Mimi Mungu amenipa umri huu nilionao. Kwa nini amenipa umri huu? Kwa nini nisife kama wengine? Kwa nini nikapata watoto? Kwa nini nikasoma uzeeni? Lipo kusudi la Bwana katika maisha. Mtu anaweza akasema jamani, analia we Mungu, hebu muulize Bwana, kwa sababu umewahi kukutana na jaribu linalong'ang'ania. Nakwambia linang'ang'ania kama ruba. Kila ukiomba, ukifunga na kuomba, liko pale pale. Mimi mpaka Mungu nikamuuliza, sasa ni nini hiki Bwana? Lakini niliambiwa kwamba nakufundisha. Jaribu linapokuwa limeng'ang'ania, unatafuta likutoke, halitoki. Unatafuta namna ya kujikwatua, halitoki. Tafuta kusudi la Bwana katika jaribu hilo. Kuna mpango gani? Kwa nini Bwana ameruhusu? Ni dhambi? Unajiuliza, ni dhambi? Hamna. Ni nini? Sikusoma. Wengine tunabaki kulaumu, kunung'unika na kulaumu. Hakutatusaidia kufika kwenye kusudi la Bwana, wala hatutajua mpango wa Bwana juu ya maisha yetu kama tutabaki tunanung'unika na kulaumu. Amina. Jambo lingine linalosababisha Tushindwe kuingia kwenye kusudi la Bwana ni kuogopa, hofu. Wengine wengi hapa ni wachungaji. Mimi kuna mabinti fulani hivi, marafiki zangu nilikuwa nasoma nao, na wengine nilikuwa wakati wa CS zamani, enzi zetu za mabinti Sayuni, nikakutana nao kule Kimara. Nikawaambia, wewe mbona wewe hujaingia kwenye kusudi la Bwana kwenda kuwa mchungaji? Akasema, nani awe mchungaji? Yaani mtu anakataa kata katu, nani niaende kwenye mchungaji? Matokeo yake mpaka wakutane na vitu kama vya kutandikwa, kupigwa, kama Hamani alivyoinuka kwa ajili ya kutandika Israeli, ndipo wanakuja kushtuka kwamba he, kumbe sipo kwenye mpango wa Bwana. He, kumbe Mungu ameniweka hapa kwa kusudi fulani kutimiza mapenzi yake. Wengine hapa ni mainjinia, wengine hapa ni maprofesa, wengine hapa ni wakuu, ni maafisa elimu, wengine hapa yani ni madaktari wakubwa. Lakini wewe hujakaa umuulize Bwana, kwa nini Bwana niko hapa? Nisaidie nijue kwa nini niko hapa. Unaogopa, unafanya vitu ambavyo si wa mpango wako. Woga. Kuwa na uoga. Unaweza ukaogopa wanadamu. Mi wazazi wangu watasemaje? Mimi mama yangu atasemaje? Ndugu zangu watanionaje? Nikiingia kwenye hili kusudi la Bwana la kuhusu kumtumikia Bwana, maisha yalivyo magumu ya kichungaji, ya kwenda kuombaomba sadaka. Mtu anasema hapana. Esther aliogopa watu kwamba mimi nitakapoingia kwa mfalme. Ukisoma kwenye kitabu cha Esther sura ile ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 11, Esther alipoambiwa kwamba Esther, nenda kwa mfalme ukampe taarifa kwamba Bwana tunakusudiwa kuuawa, yeye akiwa kwenye ile nyumba ya kifalme pasipo kujitambua kwamba yupo kwa ajili ya kusudi la Bwana, akaogopa, akasema, Bwana we, mimi siwezi kwenda kwa sababu kuna sheria ya kwamba mtu yeyote akiingia nyumba ya kifalme pasipo mfalme kumnyoshea fimbo, kilichobakia ni kukatwa shingo tu, kuuawa tu. Hakufahamu kwamba mchakato uliofikia mpaka akapata umalkia, akasahau kabisa kwamba mimi nilikuwa tu ni mtu tu niko nyumbani, lakini kwa ajili ya mtu aliyejiinua na kiburi, Vashti akaondolewa alipokuwa kosa utii, nikachomekwa pale mimi. Kwa nini nimechomekwa pale mimi? Kwani ina maana kwamba Esther alikuwa mzuri kuliko wanawake wote wa kule Shushani au majumbe yote ya mfalme Asuero? Ni kweli kwamba Esther alikuwa mzuri kuliko wote? Wakati mwingine ni utukufu wa Bwana unakufunika pale ulipo. Ule utukufu unapofunika, unaonekana wewe ni bora kuliko wengine, unaonekana safi kuliko wengine, kama Yusufu alivyokwenda kuwa safi kule katika nchi ya Misri. Uzuri wa Yusufu alikuwa yeye haogopi. Ndugu zake hawakujua kwamba amebeba kusudi la Bwana, ndio maana wakamuuza huko. Kutokujua kusudi la Bwana kulisababisha Yusufu akauzwa. Lakini pia kwa huyu Yusufu hakuogopa. Alipokutana na majaribu hakuogopa. Haleluya. Haleluya. Unapokuwa kwenye kusudi la Bwana hata kama ni kifo. Kwa maana Esther hapa hofu ilimfanya aogope kuingia kwenye mpango wa Bwana wa kuokoa Israeli, ya kumwogopa kwamba nitauawa. Lakini ukijua, angejua kwamba ana kusudi la Bwana, asingeogopa habari za mfalme Asuero wala kinyago. Angemweka Mungu juu, ukamwona Mungu ni mkubwa kuliko kitu kingine chochote duniani, hutaogopa. Wengine huwa hata wanatenda dhambi kwa kuogopa mabosi. Yaani bosi, Mimi hata katika uchanga wangu, Mungu anisamee. Wakati nafanya kazi, bosi ananiambia, haya nenda kachukue vocha, andika hela hizi, peleka kwa msichana fulani kwenye, mimi ni secretary. Sasa mimi nasema kwa kumwogopa bosi, naenda kweli, naandika vocha, naenda cash office, napeleka kule, nampelekea yule msichana, kawekwa hostel yeye ni kula tu na kujipamba na kuchukuliwa na bosi kwenda mjini. Dhambi hiyo Mungu anisamee. Nilikuja kukumbuka nikasema, Yesu, hela za serikali za shirika nimeshiriki mimi kutia saini. Tena nakwambia tia saini wewe kwa niaba ya boss. Natia saini, ninachukua zile pela sana mpelekea mtu hostel. Na ingawa kile niligundua kilikuwa ni chambo cha kunionyesha kwamba mimi nina uwezo wa kufanya kitu chochote ukinikubali. We hela kule nilikwenda kuchukua tu huko ofisini. Nikasema mimi hiyo hela ni nini? Mbele ya Bwana niliye naye ndani yangu ni mkuu kuliko fedha, ni mkuu kuliko bosi huyu. Nilifanikiwa kukataa fedha, lakini sikufanikiwa kumwambia bosi usifanye hivi, ni dhambi, achana na dhambi, hela hizi unazoziiba. Kwa ajili ya kumwogopa bosi, unaenda kuchukua hela, unasaini kwa mkono wako, unapeleka kwa binti yuko hosteli. Naogopa nisifukuzwe kazi. Mahali tu nilipofanikiwa ni pale alipokuwa ananitaka sasa mimi tena, nikamwambia no, aliye ndani yangu ni mkuu, nitakufukuza kazi. Nikamwambia nikuletee fomu, nikuletee fomu. Utaajiriwa wapi wewe na ulokole huo na serikali hii hii ya Tanzania? Wakati huo nina ujasiri wa kuhusu kujilinda mimi. Sikumlinda yule binti kwa ajili ya uoga. Sikulinda ofisi, hela za ofisi kwa ajili ya uoga, lakini kwa kuhusu mimi nilimwambia no. Hata aliponijia kwa uchawi nikamwambia kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, toka nje. Lakini pale ilimpa ushuhuda, akatangaza akasema tuna mlokole mmoja tu katika kampuni hii. Angalau kwa kujilinda mwenyewe, kumkemea atoke kwenye nyumba yangu. Amekuja kichawi kwenye nyumba kabisa, usiku nimelala. Nikasema katika jina la Yesu, toka nje, toka nje. Niliporudi ofisini asubuhi akaniambia, kweli nimetambua wewe ni mlokole, nikupe binti yangu Rita ukae naye umfundishe kama ulivyo wewe. Nikamwambia sifundishaji mimi, anayefundisha ni Bwana. Woga ni hatari. Kwa ajili ya kazi tu unaogopa kutimiza kusudi la Bwana. Uoga. Yesu atusaidie. Usiogope. Mradi hakikisha kila unachokifanya unafanya katika njia na mpango wa Bwana. Usiogope. Bosi huyo atakutenda nini? Mtangaze Yesu. Lile lilinisaidia tu kwa ujasiri wa kujilinda na kujihami mimi, lilinilinda kutangaza kwamba kumbe kuna uwezekano wa mabinti kuishi katika hali ya usafi na utakatifu pasipo kuharibiwa kwa ajili ya fedha. Bwana ana kusudi na maisha yako, usiogope. Amina. Ili tuweze kuingia kwenye kusudi la Bwana ni lazima tujitambue. Hapa tulipojitambue, mimi ni nani? Uhai nilio nao, kwa nini Mungu ameniruhusu? Akina mama Tupakiswe, Mungu akubariki sana. Na yani kuna watu wenye maushuhuda. Unafika mahali unataka kuondoka duniani, lakini kwa kuwa unatambua kuna kusudi la Bwana katika maisha yako, bado unasimama. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kina Atupakiswe. Atupakiswe amepita kwenye mapito mapito, lakini amesimama. Hatima, si una degree baba, una degree ama hey, shetani alitaka hakikishe kwamba ufike. Si tayari Bwana akupe kazi ile uliyokusudia, ile Mungu aliyokusudia katika maisha yako. Kama ni utumishi, usiogope.
Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakuta unapitishwa kwenye jambo mwanangu kwa kusudi la Bwana ili ushtuke, kwa sababu unaweza ukaajiriwa bado ukaenda ofisini na bado kusudi la Bwana likakufuata huko, ukaona kwamba jamani hii ni balaa gani? Kuna kusudi la Bwana katika maisha yako. Kama Bwana amekuita kwenye kazi, baba ingia. Baraka zako utakutana nazo huko huko kwenye kusudi la Bwana. Akina Esther kama wasingesimama kwenye kusudi la Bwana, Esther akifikiria ni malkia, baadaye angekuja kugundulika kwamba ni Myahudi, na akishagundulika kuwa ni Myahudi na yeye angeuawa. Usikimbie na maisha yasikufanye wewe ukashindwa kuwa kwenye kusudi la Bwana. Esther alikuwa na kwenye starehe, malkia, lakini na umalkia wake siku 30 bado mfalme hajamuona mke wa mtu, malkia, siku 30. Na hiyo ndio ilikuwa inathibitisha kwamba alitakiwa ajitambue kwamba amekwenda katika ufalme kwa kusudi la Mungu. Wakati ule Mordekai alipomwambia kwamba Esther, ingia kwa mfalme kinyume cha sheria, mweleze mambo yaliyo mbele yetu, tunataka kuuawa, akampa na waraka. Alipouona ule waraka, yani ndipo aliposhtuka, ndap, kumbe nimeujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu, sijaletwa kwenye umalkia kwa ajili ya kuja kustarehe. Akasema nenda ukafunge, waite na Wayahudi wote waambie wafunge, na mimi nitafunga na watumishi wangu wote kwa muda wa siku 3, hamna kula hakuna kunywa, ili kusudi la Bwana litimie. Ilibidi wafunge. Hata leo hii Mungu anapotaka utimize kusudi lake, hebu ingia kwenye mifungo umuulize Bwana, nifanyeje? Usikwepe mifungo. Mifungo ndio itakayokufikisha kwenye kusudi la Bwana. Kwa maana ukiwa kwenye mfungo lazima utaomba. Ukiwa kwenye kuomba ni lazima Mungu akuonyeshe nina mpango na wewe. Esther akaambiwa, umejuaje umeujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Wewe unataka uishi tu ili mpaka uje uulizwe, umejuaje nimekupa maisha uishi au nimekuweka hapa ofisini ili kwa ajili ya wakati kama huu? Mimi ndio ilikosa nilolikosea hilo la kuchukua hela na mpeleka hosteli badala ya kumwambia wewe katika jina la Yesu hama katika ofisi hii. Na lile likampuni kweli, lishirika lile lilikuja kufa. Kwa sababu walikuwa wanachomoa hela tu, wanatumia wanavyotaka, wanatumia wanavyotaka. Siku nyingine ananiambia, unamwona yule mkuu wa wilaya yule, mimi nyumba ile nimemjengea mimi, gari lile yule unamwona yule kule, gari lile nimempa mimi, mpe yeye. Kwani mimi toka wakati huo nimetembea kwa miguu, nimeshavunjika miguu. Yule bosi matokeo yake alikuja kufa tena, walimuua kabisa akiwa na mapesa ya kwenda kununua korosho. Majambazi akakutana naye akamuua. Usiposimama kwenye kusudi la Bwana utakufa hata kabla wakati wako. Lakini Mungu ni mwaminifu, maadamu ukijitambua pale ulipo upo kwa kusudi kamili la Bwana. Hata haijalishi kazi yako ni ya chini kiasi gani au ni ya juu kiasi gani, tambua kwamba upo kwa makusudi ya Bwana. Funga siku 3, funga siku 7. Ukiona unafunga siku 3 ujielewi elewi, funga tena. Ujielewi elewi, funga tena. Ujitambui tambui, funga tena. Hawa walipata neema ya kupata majibu mapema kwa sababu walifunga. Wayahudi wote walikuwa kwenye maombolezo. Tena unaambiwa mfano kama huyu mtumishi wa Bwana alikuwa yeye alipopata hizi taarifa, na yeye pia alikuwa ni mlinzi kwenye nyumba lile la kifalme. Na Mungu alipompeleka pale alikuwa na kusudi apate taarifa za mle ndani.
Akishapata zile taarifa, yeye ndiye atende kusudi la Bwana. Kwa maana asingepata zile taarifa, ina maana Wayahudi wangeuawa wote na hakuna ambaye angejua. Lakini alipopata taarifa, yeye akachukua Mordekai, akachukua zile taarifa akapeleka kwa Esther, nenda kwa mfalme muombe atusaidie. Esther alipokuwa anasema, Bwana wewe unajua kule kuna kuuawa tu ukionekana kwa mfalme sijui nini, akamwambia usipokwenda wewe na usipofanya wewe, umejuaje umeujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Na usipofanya, Mungu atatoa njia kwa ajili ya sisi wengine wote kuokolewa. Wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia. Unaona? Kusudi la Bwana, mpango wa Bwana, kutambua kusudi la Bwana. Kinachotakiwa, kinachofuata ni kuondoa uoga na kuwa jasiri. Kuwa jasiri popote pale, mtangaze Yesu, sema habari za Yesu, sema habari ya tumaini ulilonalo. Utakapotangaza habari ya tumaini ulilonalo, Bwana atatoa njia. Lile alilokusudia lisifanyike pale alitafanyika. Tunapokuwa duniani, tunapoona taifa linaenda mrama, anaenda kudaiwa ni kanisa. Kanisa unafikiri ni nani? Ni mimi na wewe. Sasa kama hatujakaa kwenye kusudi la Bwana, damu ikamwagika katika taifa hili, damu ya Tanzania ikimwagika katika taifa hili, wahusika wakuu ni wewe na mimi, kwa maana hatulitaji taifa mbele za Bwana. Unapokuwa kwenye kusudi la Bwana, tangaza kilichopo katika taifa kwa njia ya maombi, kwa kumtangazia Bwana. Bwana likumbuke taifa letu, taifa limekwenda mrama, turudishe taifa. Tulikuwa na amani, tulikuwa na utulivu, kulikuwa ni kisiwa cha amani. Kwa nini kisiwa hiki cha amani kinaondoka? Kanisa la Tanzania Assemblies of God lilikuwa takatifu. Kitu gani kinachosababisha uovu uingie kanisani? Wewe mwenye kusudi la Bwana umeshaenda kutangaza, sio kupiga makelele barabarani. Kutangaza ni kupeleleza, ni kuenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana, hatukuwa hivi Baba, tukumbuke. Gideon akamwambia Bwana, malaika, ziko wapi zile baraka tulizozisikia? Yuko wapi yule Mungu aliyekuwa anatenda kipindi kile ambacho sisi tulikuwa hatupo? Tumesimuliwa kwamba huyu Mungu alifanya njia baharini. Tumesimuliwa ya kwamba Mungu amefanya njia katika mto Yordan, Israeli wakapita. Iko wapi leo hii? Tupo katika hali ya mateso. Kipindi hiki cha mwezi huu wa mfungo ambao kanisa limeamua, si wachungaji wameamua, lipo kusudi la Bwana ili kuponya taifa, kuponya kanisa, kuponya familia. Timiza kusudi la Bwana. Hebu ukubali, ondoa uoga wa kufunga, ondoa hofu, ondoa, wala haufi. Haufi. Ingia kwenye kusudi la Bwana, ingia kwenye mpango wa Bwana, mwambie Bwana nisaidie, umeniweka kwa kusudi gani katika kanisa hili? Nisaidie, kwa nini nimeokolewa Bwana? Naomba nilitende kusudi lako, naomba niyatende mapenzi yako. Raba sakaboshai, taifa letu la Tanzania. Labda hatuoni mambo yanayoendelea mitandaoni. Ukiyaona mambo yanayoingia mitandaoni, ni lazima utakaa ujiulize nifanyeje. Na utakapokuwa unajiuliza kwamba nifanyeje, ondoa hofu, ondoa uoga, mweleze Bwana rabasika robo saka, mwambie Bwana nisaidie, likumbuke taifa letu, turudi kwenye mpango wako, turudi kwenye njia yako. Pale tulipokukosea tusamee Bwana, tubu kwa ajili ya taifa. Juzi tulikuwa na maombi ya kwenye jimbo huko, kwa mambo mengi au kusudi kubwa lilikuwa ni kwa ajili ya kuliombea taifa la Tanzania. Mpango wa Bwana usimame, mapenzi ya Mungu yatimie katika Tanzania. Kataa hali mbaya, taarifa mbaya. Mungu ainuke kama Bwana, atutetee tuishi kwa amani. Tukiondoka watoto wetu Vita vikitokea sasa hivi, mimi niwaulize nyinyi wa Tanzania, wa kanisa na hasa kanisa ambalo wewe ndio uliyewekwa kuwa mlinzi katika nyumba ya Bwana. Leo hii vita vikitokea, nyie mlioko Dar es Salaam mtakimbilia baharini au mtakimbilia wapi? Afadhali walioko mipakani watavuka mipaka, wataenda nchi nyingine. Utatembea kwa miguu, na wewe uliye na watoto, hao watoto utawaacha wapi? Hebu Roho Mtakatifu aseme na moyo wako upate kujua na kuona umuhimu kwa kusudi la Bwana la kukuita na kukufanya upate kusikia ujumbe huu, ukalie mbele za Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania, lia mbele za Bwana kwa ajili ya kanisa lipewe macho ya rohoni. Mu mpango tulionao kwamba njoo huku upate pesa, njoo huku uwe tajiri, tuachane nao, tushikamane, tumuite Bwana kwa ajili ya taifa. Kwa Mungu yote yanawezekana. Katika kila jambo kuna matokeo. Usipoingia kwenye kusudi la Bwana, ujue matokeo ni mabaya. Taifa litaendelea kuwa na hali mbaya, hali yetu tutaendelea kuwa duni, tutaendelea kulia kila siku, tutaendelea kulalamika kwamba jamani maisha magumu, tutaendelea kulalamika kwamba jamani watoto wamekuwa wabaya, waume zetu wanatutesa, ofisi ni ngumu, mabosi wetu ni wagumu, hatuna pesa za kutosha. Tutaendelea kulalamika. Lakini upande wa pili, kama tutaingia kwenye kusudi la Bwana, kitu cha kwanza, shetani anayekusudia kututesa atanyongwa. Atanyongwa kwa ajili yako. Yule anayekuloga leo, kama upo kwenye kusudi la Bwana, atalogeka yeye. Yule anayekutesa wewe atageuzwa kuteswa yeye. Kama Yusufu alipokuwa anataka kukatisha kusudi la Bwana juu ya maisha ya Yusufu, walienda kusujudu. Utaki kusujudiwa, utaki kuinamiwa, utaki adui yako atundikwe. Wewe utaki atundikwe, aachie maisha yako ili baraka zako ziendelee, watoto wako wastawi, nyumba yako istawi, taifa letu liendelee kustawi. Hutaki? Kwa Mungu yote yanawezekana. Ingia kwenye kusudi la Bwana. Raba sakabori abasai robo bobosika. Wale walionielewa, naomba tusimame tupate kumwomba Bwana atusaidie tuweze kutimiza kusudi lake katika jina la Yesu. Wanasifa, tunaomba utusaidie katika jina la Yesu. Hebu simama, kila mtu ajitumbukize mwenyewe, atumbukie mwenyewe, ujifahamu mwenyewe. Kwa nini umewekwa duniani? Kwa nini Mungu ame